ABC model. Yani kwanza una analyze hii shida yatoka wapi. Sijui kama nyinyi Waswahili kama mimi. Waswahili wanasema ganga shina la uhai, tanzuze hazigangiki. Maradhi yakiwa katika mizizi, alafu wewe ukatia dawa kwenye majani, mti utakufa hivyo hivyo. Kwa hivyo kwanza tambua haya maradhi yako wapi. Je, matatizo ni wanao? Matatizo ni mkeo? Matatizo ni kazi? Huu msongo wa hii stress imetoka wapi? Tambua kwanza the source of stress ni. Alafu B, believe, amini kwamba una uwezo wa kuhimili. Hamna ndugu yangu, hamna kufuli isiyokuwa na funguo, otherwise haitoitwa kufuli. Maana ya kufuli ni kwamba ina funguo, na hamna tatizo lisilokuwa na suluhisho. Kwa hivyo unakuta mwanadamu lazima awe ana imani kwamba ana uwezo wa kukabiliana na mitihani Allah Subhanahu wa Ta'ala anayokuletea. Alafu si ni lazima uwe creative, utafute mbinu tofauti za kutatua matatizo kama haya. Ndugu yangu, kwa sababu ya wakati, ni lazima uwe na mwendani. Wakati mawazo yamekuwa mengi, tafuta mwendani ambaye mtashare, communicate.